Huwezi kumshauri mtu kitu kama hajui anakosea, kwa sababu wewe ukimwambia unakosea wakati yeye anaamini hakosei, hapo mtakuwa itakuwa mnaanza kupishana kauli, kitu ambacho itakuwa kigumu sana kwenye kutafuta suluhisho lolote kwenye maisha.
Mm. Nakosea eh. Mm. Bado tena ni kosa lingine tena mnatengeneza. Mm. Okay.
Yeah.
Bana msikilizaji, niko na dokta hapa anafafanua vizuri sana kuhusiana na afya ya akili. Of course unaweza ukawa uko na mtu unapiga naye story taratibu, lakini baadaye ukaona mtu amepayuka kitu ambacho hata hautegemei. Naye pia tunamuingiza kwenye kundi la watu wenye matatizo ya afya ya akili.
Yeah. Yaani hiyo ni changamoto, yani ni utimamu wa afya ya akili.
Mm. Okay. Mm.
Unaweza kuwa una akili yako iko vizuri, lakini pale ambapo haipo timamu unaanza kupotea sasa.
Ndio. Ndio. Mm.
Na hii inatusumbua sana vijana.
Na kipi kinasababisha sasa mpaka mtu awe hana utimamu wa afya ya akili?
Nadhani changamoto iko wazi, yaani hapo tusizunguke.
Naam.
Pamoja na yote yale, changamoto ya kwanza ni swala la kiuchumi.
Mm. Okay.
Nadhani ndo sababu kubwa ambayo inapelekea vijana wengi wasiwe na utimamu mzuri kwenye akili yao.
Mm. Ina maana kiuchumi kwenye engo ipi yani nataka ni
Kiuchumi nazungumzia vijana wengi tunatamani kuwa na maisha mazuri, lakini pia kuwa na mafanikio makubwa kwenye maisha yetu, lakini pia kuishi kwenye ndoto zetu kulingana na vile ambavyo tunatamani.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa pale ambapo mambo yale uliokuwa unayatarajia hayatokei kulingana na vile unavyoamini wewe, ndo wakati ambapo utimamu wa akili yako unaanza kuvurugika, kwa sababu itakubidi ufanye baadhi ya vitu ambavyo haukutamani kufanya kwenye maisha yako ili tu ufikie ile azma yako.
Mm. Mm. Okay. Mm. Okay.
Sasa kwenye mazingira kama hayo, yawezekana kuna maamuzi utakayoyafanya ambayo yatakuathiri moja kwa moja kwenye utimamu wa afya yako pasipo wewe kujua.
Mm.
Sasa ishu ya kiuchumi ni jambo ambalo ni la kwanza sana na ni la kimsingi.
Mm.
Lakini pia ukiachana na swala la kiuchumi kuna ishu ya kuamini.
Mm. Kuamini.
Ya kuamini.
Okay.
Unajua kuna wakati tunapitia mazingira magumu sana kwa sababu tu hatuamini.
Mm.
Ushawahi kuingia ndani kwako ukawasha TV, umeshika remote afu ukaelekeza kwenye TV, unakuwa unatarajia nini?
Mm.
Si unatarajia TV itawaka.
Itawaka eh.
Japo hujui itawaka au haitowaka, lakini unaamini kwamba itawaka.
Haitawaka lakini unaamini kwamba lazima iwake kwa sababu ushaelekeza remote pale.
Okay, Yeah.
Naam.
Baada ya hapo labda na target labda nifuatilie michezo, labda channel namba 20 ndo ya michezo.
Mm.
Tabonyeza 20 na select au napiga okay.
Mm.
Kwa kutarajia lazima channel namba 20 itazungumzia masuala ya michezo au ni masuala ya kuona vijana.
Eh. Naam, naam.
Umeona? Sasa mazingira kama hayo, pale unapoanza kuamini kwenye kidogo, unakutengenezea mazingira ya kuamini hata kwenye vikubwa.
Mm. Okay.
Sasa vijana wengi tuna changamoto hasa kwenye upande wa kuamini. Kuna wakati watu wanafanya maamuzi ya labda kufanya biashara, lakini anafanya biashara ambayo hata haiamini kwamba mimi nauza matunda, lakini haamini kama ile biashara ya matunda itamtoa kimaisha.
Mm. Naam. Mm.
Ila tu anafanya labda kwa sababu jamii imuone kwamba anajichanganya na mazingira na nini, umeona, lakini haamini.
Mm. Anafanya biashara. Nini kweli kweli kweli. Da.
Kumbe jambo la msingi kwa vijana, kama una target kufanya biashara au kufanya shughuli yoyote hasa ya kilimo, biashara, kujitolea sehemu mbalimbali, kufanya mambo ya kijamii, unatakiwa kwanza uamini, ujitoe kwamba bwana, hili jambo ninalolifanya nina uhakika litanilipa.
Mm. Mm. Mm.
Mtu yoyote mwenye matarajio lazima huwa anafanikiwa.
Mm. Mm. Okay.
Na ndio maana tunaandaa mbolea pasipo kujua je, mvua itanyesha au haitanyesha.
Hawaitanyesha. Naona
Tunaandaa mbegu na kila kitu kwenye mazingira kama hayo. Lakini pia mama akishakuwa mjamzito, kitu cha kwanza anaandaa mazingira ya kwenda kujifungua.
Naam.
Kwa kuamini lazima nitajifungua. Si ndio?
Bwana bwana tuko na dokta hapa.
Kwa mazingira yapo kama hivi.
Unaruhusiwa kuuliza chochote kupitia 0764 309503. Ukamuuliza chochote dokta, tuko naye hapa. Uchumi unatusumbua sana na kuamini. Vijana wengi tunafanya vitu pasipo kuamini, na uchumi vile vile. Kwa hiyo hizi ndio sababu kubwa watu wanakuwa na matatizo ya afya ya akili. Tuendelee kingine. Sasa tufanyeje? Ina maana unataka uniambie imani imepungua kwa vijana, kuamini kumepungua, kwamba akiwa anafanya kitu fulani anafanya lakini haamini, anafanya lakini haamini.
Yeah.
Sasa ili aamini afanyaje?
Ili aamini kwanza, mimi nadhani jambo la msingi kwa mtu yoyote kwenye kuimarisha kitu chochote anachokifanya ni kufanya maamuzi sahihi.
Naam. Mm.
Maamuzi sahihi ya vile vitu unavyotarajia kuvifanya. Kwa sababu kuna wakati mimi nimewahi kukaa chini nikafanya tathmini.
Ndio.
Kwa nini kila jambo ambalo nafikiria kulifanya linafeli?
Feli.
Mm.
Nikagundua mara nyingi kila ninapotaka kufanya jambo nakuwa sina taarifa sahihi ya kile kitu ambacho nataka kukifanya.
Kitu unachotaka kukifanya.
Unajua ukosefu wa taarifa juu ya jambo unalotaka kulifanya itakufanya usiwe ukapata matokeo ambayo yatakuumiza siku zote kwenye maisha yako.
Mm. Mm.
Kwa mfano, unaamua kufanya biashara ya viatu.
Mm.
Je, una taarifa sahihi juu ya mzunguko wa biashara ya viatu?
Mm. Ya mzunguko wa biashara ya viatu?
Unaamua kufanya kilimo, una taarifa kuhusu taratibu za kilimo? Labda unataka kulima mahindi, unatakiwa upande mbegu ngapi, gap kati ya muhindi mmoja na mwingine, lakini na mazingira yote, mbolea kiasi gani.
Mm-mm.
Una taarifa ya msingi kuhusu ile jambo unalotaka kulifanya?
Mm.
Sasa kwenye kuamini kunapungua sana kwa sababu hatupati taarifa za msingi ya vile vitu tunavyotaka kuvifanya. Tuna matamanio makubwa kuliko kile jambo, kuliko mambo tunayotaka kuyatekeleza.
Mm. Ina maana tunawaza mbele kabla hatujajua namna ya kufika mbele tunafikaje. Okay?
Hilo swala linatuvuruga sana. Lakini pia kitu kingine na tukizungumza yote kwa yote, tukizungumza uchumi, kuamini, taarifa kamili na nini, yote hayo yanaanzia kwenye mentality.
Taarifa kamili ndio. Mm.
Ufahamu wako umekaaje?
Ufahamu wako. Mm.
Ushawahi kwa nini simba ni mnyama ni wanasema the king of the jungle? Ni kwa sababu gani?
Mm. Sijawahi kufikiria. Labda hapa unisanue.
Je, simba ni mnyama mkubwa kuliko wanyama wote huko porini?
Hapana.
Je, simba ana spidi kuliko wanyama wote huko porini?
Hapana pia, hapana pia.
Je, simba ana akili kuliko wanyama wote huko porini?
Yote majibu hapana.
Kama jibu ni hapana, utakuja ni ule ufahamu wa simba anavyowaza yeye kwamba mimi bwana, hakuna mnyama yoyote porini anayeniweza mimi.
Yoyote anayenizidi. Mm.
Sasa ule ufahamu na kujiamini kwake kunamtengenezea yeye awe mfalme wa porini huko, kwa sababu tu anaamini, na kupitia hilo linamsaidia zaidi.
Mm. Mm.
Kila anapopita akiunguruma, wanyama wote wanajua mfalme ana.
Wanakimbia kwamba mfalme anapita hapa.
Kumbe jambo la msingi ni nini? Vijana tutengeneze mazingira yetu sawa ya kiakili.
Mm.
Utulie kabisa. Miili yetu hii ni ya thamani sana.
Mm.
Inawezekana unajeuri kwa sababu unapumua, kwamba unaweza kutumia pombe kali, unaweza kusafiri unavyoweza, unaweza kufanya lolote unalotaka.
Mm. Mm.
Lakini jitahidi sana kuhifadhi, kuwa na uhifadhi sahihi wa utimamu wa akili yako. Itakusaidia sana. Kwa sababu sisi tunaishi leo na kesho haujui, lakini sisi hawa vijana tuna familia ambazo zinatuona nyuma yetu.
Mm. Naam, naam. Naam.
Je, unafanya tathmini ya maisha yako kwamba hawa wanangu wataishije kama mimi ndo naishi hivi?
Mm.
Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo bado tuna changamoto kubwa sana zinazotupeleka kwa kweli. Kwa hiyo kama vijana ambalo naweza nikalisisitiza, tujitahidi sana kwenye kutunza miili yetu.
Mm.
Kwa sababu ili akili yetu hii ivurugike inachangia na vitu vingi sana.
Mm. Na kutotunza hata mwili pia.
Yaani hatujitunzi. Kuna wakati unajua kujitunza sio kuvaa vizuri tu na nini, hapana jamani.
Mm. Mm.
Tunarudi point ile ile kwamba ili uwe bora kimazingira yako, lazima hata chakula unachokula, aina ya vinywaji unavyotumia, muda unaotenga kupumzika.
Mm. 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 Mm.
Kupumzika kuna msingi sana.
Tunaona vijana wengi saizi wanatumia muda mwingi sana kuspendi na marafiki, tena wanatumia vilevi muda mwingi, yaani mpaka asubuhi anaamka na mning'inio, tunaita hangover sijui.
Yeah. Hangover, yeah.
Mtu anaamka yani unaona yani kachoka kachoka kachoka, lakini ukimuuliza sababu iliyokupelekea mpaka ukatumia labda let's say vilevi, umetumia vinywaji vikali, sababu ni nini? Hakupi sababu. Utasikia bwana na stress stress, kila siku stress. Sasa hizi stress tunazimalizaje?
Yeah.
Ndio maswali tunayojiuliza kila siku.
Point umezungumza ya msingi sana DJ Yusto.
Mm.
Umezungumzia kuhusu stress za mazingira kama hayo.
Mm.
Kuna wakati ambako nishai kufikiria kwamba ulishai kwenda sehemu ya jalala ukatupa mbegu nzuri, nini kinachotokea ukitupa mbegu nzuri sehemu ya jalala?
Naam, ndio, ndio, lazima itamea vizuri.
Yaani ile mbegu itaota vizuri kuliko hata mbegu ambayo wewe utaipanda uwekee mbolea.
Imepanda, yes, yes, yes.
Sasa kama kijana, mazingira yote unayopita, kubali kuwa mbegu iliyoanguka jalalani, kwamba niko mazingira machafu lakini mimi nitakuwa bora.
Mm. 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 Nitakuwa bora.
Utaiona mbegu inaota Tena kwenye mazingira mazuri.
Mm.
Inaenda inakuwa kama kwa mfano kama ni mbegu ya muhindi utaona imesimama, muhindi umesimama, lakini kwa chini huku ukiangalia kumejaa takataka nyingi sana.
Vizuri kabisa eh. Mm.
Sasa ile ina maana kubwa sana kwa kijana. Stress zinachangiwa na mambo mengi, mahusiano, ukosefu wa pesa, changamoto za kifamilia, kutokutimiza yale ambayo unayatarajia na kupelekea unapata stress.
Mm. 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 Mm.
Lakini kwenye yote hayo hauwezi ukayasolve yote kwa pamoja.
Mm. Mm.
Jambo la msingi ni kwamba kuna baadhi ya vitu inabidi uachane navyo, uache viende ili wewe ubaki huru kwenye maisha yako.
Mm.
Na ndio maana nimezungumzia pointi hapo ya msingi kwamba ukitaka kunyenyuka kuepana na hizo stress na mazingira yote yanayokuzunguka, kubali kuwa mbegu iliyoangushwa jalalani, itamea.
Mm. Bana, kubali kuwa mbegu iliyoangushwa jalalani ambayo inamea vizuri. Bana, dakika ni ya 24 kwa saa za Afrika Mashariki. Wewe unatuma SMS, tutapita na SMS yako hapo ambayo umeshatuandikia. Endelea kututumia kupitia 0764 3095 03. Kubali kuwa mbegu iliyotupwa jalalani, hakika utamea vyema. Stress, yani stress, kila mtu ana stress kwa sababu hata unapotaka kuandaa chakula lazima uwaze.
Ndio.
Yani stress tuseme ni mawazo fulani, lakini sasa wewe unaya control vipi hayo mawazo yako? Ukitaka kupika chakula lazima uwaze mkaa, maji, unga, sijui mboga, baada ya yani unatengeneza mazingira. Hizo ndio hizo tunazungumzia. Sasa watu wamegeuza zile, yani kwamba kila mtu imekuwa kama kasababu, bwana mimi na stress ndio maana natumia labda vilevi, mimi na stress hizi.
Yeah.
Hasa una stress mpaka nani atakuja? Sawa. Tunasema changamoto za kifamilia. Wewe ndo kijana unatakiwa iokoe ile familia, tena wewe unasingizia stress.
Ndio.
Sasa mzee kashazeeka. Alafu tena wewe tena unatuambia tena stress. Sasa mzee ina maana rudi kuwa kijana au ikoje ikoje? Changia mawazo yako kupitia 0764 3095 03. Dokta, tumefikia kwenye vijana sasa hivi, tunaona mabinti, tuna changamoto nyingi sana za mabinti ambao hawana mwendelezo wa kielimu.
Ndio. Yeah.
Kenda shule anasoma form 4, wengine wamepata ujauzito, wengine yani hawataki shule na wazazi wanawaacha.
Ndio. Ndio.
Tunakwenda wapi? Taifa letu tunalipeleka wapi?
Kwanza nikizungumza kwa mfano kwa wanafunzi ambao wako mashuleni, ambao wanaamini sasa hivi naona wanafunzi wengi wana mapokezi, asilimia kubwa wanafunzi wengi wana mapokezi kwamba elimu yetu ni elimu kandamizi, elimu ambayo haiwezi kukuajiri, inatakiwa ujiajiri.
Naam. Mm. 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 Mm.
Lakini kuna wakati mimi niliwaza nikasema ni kweli inawezekana tunatakiwa tutengeneze mfumo wa elimu ambao utatujenga kwenye kujitegemea zaidi kuliko kutegemea kuajiriwa.
Mm. Naam.
Pointi ya kuajiriwa itabaki pale pale. Ukitaka kupata nafasi ya kuajiriwa mazingira yote ambayo wewe unaamini kulingana na kile ambacho unakitamani ukifanya, fanya jambo kwa ubora zaidi.
Ndio.
Yaani nazungumzia uko kidato cha 4, pata division 1 ya point 7.
Mm. Mm.
Nenda kasome form 5 na form 6. Pata division 1 ya point 3.
Mm.
Nenda kasome chuo. Kwa mfano unataka kuwa daktari.
Naam.
Ukipata division 1 ya point 3, kwa vyovyote utaenda kusoma Muhimbili.
Naam.
Umemaliza degree yako ya udaktari, wewe umesoma Muhimbili, ni nani asiyetaka kukuajiri?
Mm. Kila lazima utaajiliwa.
Changamoto tulionayo, tuna ufaulu wa kawaida, sio ule best. Wote wanaofaulu kwenye ubora mkubwa sana wanapata nafasi kubwa sana ya kuajiriwa.
Mm. Mm.
Changamoto tulionao, hatupati maarifa yaliyo sahihi ya kusema atatusaidia kwenye kufaulu kwenye ubora mkubwa.
Mm.
Kama kijana uko shuleni, jitume kadri unavyoweza, wekeza nguvu zako, soma kwa bidii, uwe kila sehemu unaokuwa uwe best.
Mm. Mm. Mm.
Bwana, mimi ufaulu wangu nilipata division 1 ya 7 mpaka ya 8, ya 3 mpaka ya 5.
Mm. Mm.
Nenda chuo kikuu, faulu kwa ubora zaidi. Ukikosa ajira, njoo kushauri nao. Ni kweli wapo watu waliofaulu vizuri lakini hawakupata ajira.
Mm.
Hilo siwezi kupingana nalo, na tuko wengi vijana ambao unakuta bado hujapata ajira, lakini haimaanishi kwamba ndio ukate tamaa eti kubebe basi wewe useme elimu haitulipi na nini.
Mm.
Na ndio maana tunarudi pale pale mashuleni tunavyoenda huko kwenye hivyo vitabu mnavyovisoma vya form 1, form 2 vya history, biology na masomo mengine vyote vimejaa maarifa mengi sana.
Mm.
Changamoto ya sisi vijana, hatupendi kuwekeza nguvu kwenye kusoma.
Mm.
Unataka tu target yako ni kufaulu mtihani. Hebu jaribu kutafuta maarifa kwenye vile vitabu.
Mm.
Wewe huwezi ukafikiria maprofesa watu walikaa chini wakatengeneza mazingira ya kitabu fulani wewe ukisome kwamba ukiwa form 3 usome hichi kitabu.
Mm.
Hebu nenda kasome ukapate maarifa pale.
Mm.
Kila jambo unalolisoma Jaribu kulireflect kwenye maisha yako, lihusianishe maisha yako na kile kitu unachokisoma.
Na kile kitabu unachokisoma ya.
Yaani kama unavyochukua Biblia kuisoma, kuna wakati unakuwa unahusianisha yale maandiko na maisha yako.
Mm. Mm.
Vivyo hivyo hata kwenye mazingira ya kishule, lazima kuna wakati utakuwa unahusianisha. Ndio mtu atasema, masomo kama hesabu unahusianishaje?
Mm.
Logarithm naitumiaje kwenye maisha? Kuna wakati ambapo utaona hiyo logarithm ina ukubwa sana, hasa pale ambapo una ndoto kubwa za kufanya jambo ambalo linahusiana na logarithm.
Ina ukubwa sana. Mm.
Kwa hiyo kwa vijana kwenye wakati mnasoma, tutafute kwanza maarifa, tafute knowledge ya kutosha itakayotusaidia kwenye maisha yetu.
Mm.
Tusikubali kuendeshwa tu kusema kwamba bwana elimu haitusaidii kitu chochote.
Mm.
Vijana wa kike, wekezeni nguvu sana kwenye kusoma. Haya yote mnayoyafanya sijui na nini, jamii nzima inatambua, wazazi wanapambana, serikali kwa ujumla. Lakini msione kama nyinyi ni wa kwanza. Kama tunavyojua hakuna jipya, yote tunaofanya ni marudio.
Mm. Yote ni marudio.
Kwa hiyo jambo la msingi, usiwe mbishi kiasi hicho.
Mm.
Hakuna mtu ambaye akupitia mazingira ambayo wewe unayapitia, na huo ndo wakati sahihi wa kupima, wa kuseti maisha yako.
Mm.
Kipindi ambacho uko shuleni ndio kipindi ambacho unaseti maisha yako, wewe unataka uishije.
Mm. Mm. Uishije?
Ushakutana na mtu mtaani analalamika, sisi bwana hatukusoma. Alafu wewe ni mwanafunzi unamsikia mtu anasema, acha tubebe tufanye kazi fulani kwa sababu hatukusoma.
Mm. Hatukusoma.
Jambo la msingi unatakiwa ujue kipindi ambacho upo shuleni ndio kipindi ambacho unaseti mazingira ya maisha yako. Kwa hivyo vijana tutafute maarifa ya kudumu huko mashuleni.
Jamani, daktari anatiririka na of course leo najua umeenjoy sana. Na Bita kutoka Tamasenga anasema yeye anachokifahamu kijana ni mtu mwenye uwezo wa kufanya kazi. Kufanya kazi. Huyu ni Nabii Crispin Sokoni pande za Tamasenga, yeye anasema yuko pamoja na sisi. Bwana, dakika ni ya 29 kuelekea 30, tupate tangazo kutoka kwa wadhamini hapa, alafu nikirudi nakuja kupita na SMS ambazo umeniandikia hapa. Bwana, hawa ni uzinduzi wa albamu yao kutoka maeneo ya Kaengesa pale, tuwasikie. Alafu nikirudi nakuja kupita na SMS ambayo umeniandikia kupitia 0764 3095 03. Niko na dokta, ana mengi ya kukufundisha. Kama una biki hapo, bila shaka utakuwa umefaidi. Mimi binafsi nimefaidi vitu vitatu hapa. Kuna uchumi, kuamini, taarifa kamili, lakini pia ufahamu kwenye ubongo namna gani. Mimi natiririka, naendelea kuandika kwa sababu najua haya yatanisaidia sana. Wewe kama ukusoma kipindi hicho na sasa hivi unasikia taarifa kwamba bwana mtu fulani amesoma, lakini mpo naye mnapiga kazi pamoja, inakuwa shida ni nini? Shida ni kwamba yule aliyekuwa anasoma alikuwa afikiria anataka kuwa nani baadaye. Na imani hata dokta alitaka kuwa dokta, ndio maana alipambana sana kusoma mpaka akawa dokta. Sasa wewe unayenisikiliza na ni kijana, unataka uwe nani? Umemaliza shule huko mtaani, unakaa bado nyumbani, unatamani uwe na familia yako. Vitu gani vya kufanya ili uwe na familia yako? Vitu gani vya kuzingatia ili uwe na familia yako? Uwe na maisha yako peke yako, usitegemee tena wazazi. Kuna vitu vya kufanya, zingatia nini? Basi jiulize hapo ulipo. Tupate tangazo, afu nikirudi tutaendelea kupiga story na Dr. Bana, karibu tena. Dakika 34 kwa saa za Afrika Mashariki. Shukrani sana kwa Taveta Restaurant, wao bwana wanatoa huduma za chakula vizuri kabisa, na kama una njaa muda huu basi unaruhusiwa kusogea pale, na wao wako faster, chakula safi na gharama nafuu. Lakini pia niwakumbushe watu wa Kaengesa, tutakuwa na uzinduzi hapo tarehe 28 katika viwanja hivyo vya shule ya Mzindakaya. Na mgeni rasmi bwana ushaambiwa ni mkuu wa mkoa. Kwa hiyo inawezekana hujawahi kumuona, unaruhusiwa kusogea pale na kwenda kumuona mheshimiwa mkuu wa mkoa. Bwana, tumezungumza kuhusiana na uchumi, lakini pia kijana kuamini unachokifanya. Je, unachotaka kukifanya una taarifa kamili? Maana inawezekana unatamani kufyatua tofali lakini huna taarifa na changamoto za tofali ni zipi. Hiyo pia nayo ni changamoto ya kwanza. Lakini je, unaamini ukifyatua tofali utapata fedha? Niko na daktari ambaye tunapiga naye story hapa. Tupita na SMS kadhaa hapa ambazo watu wametutumia. Huyu anasema mimi naamini kijana ni mtu mwenye miaka 14 hadi 35 na mwenye kipaumbele cha kufanya kazi bila kujali ni muda gani na wakati gani. Huyo ndo kijana. Huyu ni Mr. Peter Mpembe, mwakilishi wa Mtalamila Town. Shukrani sana. Vitali Kaniki wa Mlanda asema anapambana nije kupata mtaji wa kilimo baadaye, nije nisomeshe watoto. Ukinipigia kibao cha Mr. Nice utakuwa umefanya vizuri. Haya bwana. Huyu anasema Mpembe, anasema Wantalamila, anasema town, anachokisema brother ni mimi Kama kijana nimempata vyema sana. Anasema dokta anachosema yeye amekupata vizuri sana.
Asante sana.
Nehemia nikiwa Isesa, dokta, kiukweli uchumi umekuwa tatizo hasa vijana. Tunatamani kuwa na vitu vyenye thamani, pia kuwa smart muda wote. Hicho kitu naona vijana tunafeli kwa kuwa tunataka kutumia muda mdogo, na ndo maana changamoto ya akili inakuwepo.
Yeah.
Bwana, mtu anafafanua kabisa yani. Anasema pamoja sana mpaka tamati. Huyu anaitwa Priska Katonkola, toto la Chelenganya. Shukrani sana. Huyu anaitwa Petro Kampamba, nikiwa Katumba. Dokta, tunafanyaje sasa ili tusiwe na upungufu wa akili? Hilo swali la kwanza, tunafanyaje ili tusiwe na upungufu wa akili? Sawa. Huyu anasema Elias Sifataki, nipo Kikonko, nakushukuru sana. Huyu anaitwa Esther Sabasi Mwananzumi, napatikana Ulinji, tuko pamoja sana. Shukrani sana pia Mama Anita wa Chipu. Sawa, anasema niguse Salvi Sanye. Sawa, utaisikia baadaye. Anasema naitwa Chinda wa Chinda, yuko Chipu. Anasema nimewasha tayari, gusa matonya na haya bwana, nakushukuru sana. Kona ya vijana Peter Mpembe yupo kwa hewa, nakushukuru. Masauri Sindani ikipatikana pande za Chipu. Yeye pia anasema yuko pamoja na mimi. Tefika Kalongo toka Ntalamila anasikiliza kona ya vijana. Sawa, nakushukuru sana Petro Kampambo, umerudia SMS yako. Haya, wengine wanaomba nyimbo. Sawa, wewe unaomba wimbo Eric Kanondo, nakushukuru sana pia kutoka hapo. Albert Mwazai kutoka Kanondo anasema anatupata vyema hapa. Sawa, Elias Fataki. Jamani, nataka mtu anayechangia mada. Huyo niko Rausi Kasamia pande za Ntemba. Dokta, nimependa mafundisho yako dokta. Amesema amependa mafundisho.
Na asante.
Bana, swali ni tumepata swali moja kwamba tunafanyaje ili tusiwe na matatizo ya akili.
Ndio. Yaani,
Okay.
ni utimamu wa afya ya akili, sio matatizo ya akili.
Tunafanyaje? Yep.
Unaweza kuwa una akili timamu, lakini swala likawa kwamba kuna baadhi ya vitu unavyovifanya vinavyosababisha usiwe na utimamu.
Naam. Na utimamu, utimamu.
Ya, ndo mazingira tunayozungumzia.
Kwa hiyo mtu ana akili ila sio, anakuwa sio timamu. Hapo nimekuelewa kwamba mtu ana yote, mtu ana akili ila sio timamu.
Ehe, ya, ana akili lakini utimamu wake unakuwa haupo sawa.
Okay. Okay.
Lakini pia kwenye kuzungumzia, kwenye kujibu kwamba tunatakiwa tufanye kitu gani, kuacha kuamini na kufuatilia taarifa na nini, jambo lingine la msingi ambalo kama vijana tunatakiwa litujenge ni swala la kuacha kuwa waoga.
Ni uoga.
Acha uoga, ujiogope wenyewe. Kwa nini tunaogopa? Kwa sababu kuna wakati tunashindwa kuthubutu kwa sababu tu tunaogopa. Yaani mtu anakutisha kwamba da aisee bwana, yani kilimo ukifanya kilimo, mvua zinaweza zisinyeshe au zitanyesha sana. Kwa hiyo mtu anapata hofu, ile hofu, yani mtu yoyote ambaye ameingiwa na hofu lazima atakuwa muoga. Kwa vyovyote hawezi kujaribu kwa kitu chochote, ila tu atakachokuwa anaamini kwamba kwa sababu ya fulani amesema basi mimi sifanye. Kumbe jambo la msingi kama kijana unatakiwa tu ufanye maamuzi yako binafsi kwamba bwana, mimi siogopi, nawekeza kwenye kitu fulani. Lakini pia jambo lingine kwenye kusisitiza swala la uwekezaji. Unajua vijana sisi hatujui pointi ya uwekezaji imekaaje, na hilo linatutafuna sana. Msingi wa vijana wengi hasa wa huku kwetu, nazungumzia mkoa wa Rukwa, mazingira ya upataji fedha wetu ni kwamba nitoke nikatafute nipate chochote.
Naam. Ndio.
Manake wewe hauna ile, yani ule mtiririko wa kila siku wa kuingiza fedha. Ni leo nimeingiza 20,000, kesho 5,000, kesho kutwa sijaingiza, siku tatu nne sijaingiza. Jambo la msingi unalotakiwa kufanya kama kijana, fanya uwekezaji. Tafsiri ya uwekezaji hatumaanishi kwamba lazima ujenge kiwanda na nini.
Naam.
Fanya utaratibu wa kuwekeza, unaweza ukafanya maamuzi. Kwa mfano, tunajua kabisa kipindi kama hichi ni kipindi ambacho unakuta mahindi bado yako bei chini kwa vyovyote vile, na kulingana na athari ya mwaka jana, mvua zilikuwa nyingi maeneo mengi, mazingira ya wa kipato sio haukuwa mkubwa kama miaka mingine ukilinganisha.
Naam. Yep. Nyingi sana.
Unaweza ukaamua ukawekeza kwamba bwana, mimi hichi kidogo ninachokipata, ngoja ninunue mahindi niwekeze. Nawekeza kipindi ambapo mahindi yatapanda bei, basi mimi nitauza, napata fedha pamoja. Kwa mfano kama huyu aliyekuwa anasema anatamani apate mtaji wa kilimo.
Naam.
Mtaji wa kilimo huwezi ukaamka asubuhi tu ukaupata. Ni swala ambalo ni gumu, kwa sababu kwa tathmini ndogo tu ambazo ukifanya ufuatiliaji, nadhani kwenye ekari moja unatakiwa usiwe na chini hata at least 600,000.
Naam. Naam, naam.
Sasa ukifanya mahesabu kama ya 600,000 Kwa vyovyote kama kijana, labda kipindi kama hichi ambacho labda unafyatua tofali, unaweza ukafanya maamuzi kwamba mimi nafyatua tofali, nazibadilisha tofali kuwa mahindi.
Mm. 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 Ndio.
Nafyatua tofali mapema, naziuza. Baada ya hapo ile pesa nitakayoipata baada ya kuuza tofali nikawekeze kwenye mahindi.
Mm.
Nimeweka zangu gunia 20 kwa mfano.
Mm.
Ukiwekeza gunia 20, kipindi ambacho mvua zimeanza kunyesha ukauza zile mahindi yako kwa bei ya rejareja, unaweza ukapata pesa tu nzuri ambayo inaweza kukujenga.
Naam, naam, naam.
Yawezekana mwaka unaofuata usifanye kilimo, lakini kama nia yako ni kufanya kilimo mwaka husika, unaweza ukafanya uendelevu.
Mm.
Ile pesa ulioipata badala ya kufikiria kuitumia, ukaiwekeza zaidi tena, kwamba naenda kuiwekeza tena kwenye tofali.
Mm. Mm.
Msingi mwaka ujao tayari nitakuwa na mazingira ambayo nimeandaa. Nitanunua mbolea, nitanunua mbegu, nitafanya kila kitu kinachowezekana kwenye swala la kilimo. Kwa kwenye kuacha na yote kwamba kiuchumi tunatokaje, vijana tuwekeze.
Mm.
Hicho kidogo unachokipata ni kikubwa na kina thamani kubwa sana.
Mm. Ni kikubwa.
Ukipata 20,000 fanya uwekezaji. Ni kweli ni ngumu sana. Hakuna kazi ngumu kama kutunza pesa.
Pesa.
Ni kazi ngumu sana. Lakini yoyote, yani ukitaka kufanikiwa kiurahisi, lazima uwe mtunzaji wa pesa. Hilo lukaluka unavyojua wewe, lakini lazima uwe mtunzaji wa pesa.
Lazima. Lakini tunza.
Na ili hasa kwa mfano maeneo sana vijijini, tunatumia nguvu sana kulima.
Mm. Naam, naam.
Kipindi chote cha masika unatumia energy yote ni kulima, kulima, kulima.
Kulima, kulima, kulima.
Yaani hakuna wakati ambao unapumzika. Lakini kipindi cha mavuno tunasahau yote.
Kula bata kwa kwenda
Tunatumia, yani utafutaji wako ni wa kisoda tu, lakini matumizi yako ni sinia.
Kisoda kidogo. Mm. Ah.
Unaweza ukaona, unaweza ukapima hapo kwamba matumizi yako ni makubwa kuliko kile kitu unachokipata.
Mm.
Kwa hiyo kama kijana ambaye tayari una familia, uko mazingira tofauti tofauti, hasa mazingira ya kijijini, ni kweli unaweza kuwa unatumia mvinyo na mazingira yote unaofanya wewe, lakini kumbuka kuwekeza, kuwa na akiba.
Mm. Mm. Kuwekeza.
Yaani jambo la msingi sana. Japo vijana wengi wa vijijini naona wameendelea kwa kiasi kikubwa sana.
Mm.
Sio wa vijijini tu, hata wa mjini naona. Kwa mfano kama vijijini wanawekeza sana kipindi ambacho labda unakuta mtu ananunua ng'ombe.
Mm.
Sasa hivi ukienda vijijini tunaona majumba watu wanajenga.
Watu wanajenga nini?
Maanake hiyo tunashukuru kwamba ni watu sasa wanapiga hatua. Tusiishie hapo. Tunatamani sasa na sisi mkoa wa Rukwa tuanze kutoa kina Mohamed Dewji, kina Bakhresa, uwekezaji mkubwa.
Mm. Mm.
Yote yanawezekana kwa sababu tajiri ni maskini aliyefanikiwa.
Bwana, tajiri ni maskini aliyefanikiwa. Hilo ndo neno la dokta. Haya bwana, tajiri ni maskini aliyefanikiwa. Anasema anaitwa Esther Nico Isesa. Vijana tunapenda vitu laini mno, hatupendi kuwa muda, hatuendi kwenda na muda. Wafanyakazi ila stori gengeni. Dokta anaelekeza vizuri, kazi kwetu sisi wapokeaji. Nimejifunza kitu hapo. Asante sana Esther. Yeska, nashukuru kwa maoni yenu. Haya bwana, sisi tunawapa maoni, mbadilike huko vijijini. Watu wanatumia nguvu kubwa, alafu matumizi yanakuwa kuliko ile nguvu tena aliyotumia.
Yeah.
Wanashindwa kuwekeza. Huyu Stefano Marekani akiwa pande za Isesa anasema gorofani pale, anasema mimi nimewasha tayari, shukrani sana. Huyu anasema kama kona ya vijana, niguse ngoma ya nani? Haya, kijana jitambue na kushukuru. Niite Daudi saa 8 nikiwa Matala, nawapenda ndugu zangu jamaa kwa wa Makuzani. Sawa bwana. Haya, yeye anawakubali watu wa Makuzani. Bwana, mimi niwashukuru sana mliotuma SMS dakika 46. Dokta, tunaona asilimia kubwa watu wengi wanashindwa, wanapata elimu kwa nadra sana.
Naam. Naam.
Ni mimi ningetamani kianzishwe kitu kama kuwatembelea watu. Yaani kwa mfano tunaona kuna jambo fulani nilisikia kwenye vyombo vya habari kwamba Sumbawanga tuna udumavu wa watoto.
Naam. Ndiyo.
Watu wana utapia mlo, watu wa vyakula vipo vingi lakini watu wamedumaa.
Yani, yeah.
Sasa tunafanyaje ili hawa watu elimu iwafikie? Kuna watu hawasikilizi Radio of course.
Yeah, ni kweli.
Wewe umejipangaje hata kwa kuanza hatua hata ndogo tuwafikie wale watu?
Yeah. Yeah, nadhani moja kati ya taarifa ambazo zimewahi kuniumiza kwenye maisha yangu ni kusikia utapiamlo upo, lakini pia udumavu mkoa wetu wa Rukwa, moja kati ya mikoa ambayo tumejaliwa, tuna mazingira mazuri, ardhi safi, tunalima kila aina ya mazao.
Mm. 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 Mm.
Nadhani kwenye kulitekeleza hili, mimi binafsi nimeamua na nitafanya, nitakuwa na project ya lishe na nitazunguka sehemu mbalimbali kulingana na uhitaji.
Mm. Naam. Mm. Mm.
Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao hawafikii moja kwa moja. Najua serikali inafanya kwa mapana makubwa. Tuna kamati zetu za lishe huko maeneo kwenye kata, lakini pia kwenye ngazi ya wilaya na mkoa kwa ujumla.
Ndio.
Lakini kuna watu ambao hawafikiwi moja kwa moja. Unaweza ukafika mashuleni na wapi, lakini kuna mazingira ambayo hayafikiwi yako ndani. Binafsi yangu nimeamua nitafika mazingira ambayo hayafikiki kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya lishe.
Okay.
Kwa sababu hata huku kulalamika kote kwa vijana, nadhani changamoto inaanzia kule kwenye lishe.
Uko yeah.
Ubora wa mtu yeyote akipata lishe iliyo bora, hata maendeleo ya ubongo unakuwa safi kiasi kwamba itamtengenezea mazingira hata yeye mwenyewe kufanya maamuzi sahihi na kuishi vile ambavyo inamtakiwa, kwa sababu anakuwa amejenga mazoea toka akiwa mdogo. Na ndio maana kwenye hili nadhani kwa ushirikiano wa serikali, lakini pia na wadau mbalimbali ambao wataona watawiwa kwenye kulitekeleza hili. Nadhani moja kati watu wengi ni watu wasikivu, lakini pia serikali yetu ni serikali sikivu kwenye hili swala la utekelezaji, swala la lishe. Mimi binafsi nitajitoa kweli kweli kuzunguka mazingira mbalimbali kutoa taarifa, lakini pia kutoa usuluhisho kwamba tunatakiwa tufanye nini, kwa sababu unaweza ukaenda hata pale Sabasaba mtu anauza matunda lakini hajui matunda anaweza kumsaidiaje kwenye kuboresha mwili wake.
Matunda.
Mtu analima mboga mboga lakini yeye mwenyewe tu hajui. Unajua mtoto akishakuwa mdogo, kwa mfano kwenye umri wa miaka 2 mpaka 5, moja kati ya vitu ambavyo anakuwa hapendi mboga za majani hapendi, lakini ni za msingi sana kwenye maisha yake.
Kwake kwenye maisha yake.
Kumbe lazima kama mzazi unakuwa unajua namna gani unaweza kumsaidia mwanao. Hata aina ya chakula unachompa, sio lazima kila siku unampa chakula cha vile vile. Jaribu unamtengenezea maumbo mbalimbali, labda unamtengenezea kitu ambacho kinaendana na vile anavyopenda yeye, unamtengenezea, unaweka muda kwa ajili ya familia yako. Na lingine kwa mashuleni, kwa upande wa walimu, unajua kwenye mazingira yote ya vijana tunavyozungumzia vijana kila wakati, huko mashuleni walimu pia watusaidie.
Okay.
Kuna baadhi ya adhabu ambazo wanazitoa ambazo ni shughuli ambazo wazazi wengi wanaingiza kipato chao. Kwa mfano, mwanafunzi anapewa adhabu ya kufyatua tofali.
Naam.
Yeye anaipokea kwamba kufyatua tofali ni adhabu au kulima ni adhabu. Tafsiri yake ni nini? Anatoka shuleni anaamini shughuli kama kufyatua tofali, kulima ni adhabu.
Ni adhabu.
Tafsiri, wewe kesho utamwambia huyu mtu akafyatua tofali apate hela, si anaashumu kama ni adhabu.
Ni adhabu ya.
Kumbe kama mazingira hayo yanatolewa mashuleni, hatukatai, inawezekana ni mazingira ya kumuimarisha mwanafunzi, lakini awe anajua kwamba ni sehemu ya kujifunza shughuli ya kiuchumi. Kwa taarifa itoke kwa mwalimu moja kwa moja kwamba ninyi nataka niwafundishe namna gani unaweza ukatengeneza pesa ukiwa uko mtaani.
Ujasiriamali huo.
Twende mkafyatua tofali. Lakini ukisema ni adhabu, alafu yeye akirudi nyumbani baba yake anafyatua tofali ili yeye aendelee kubaki shuleni, anasema kumbe baba yangu maisha yake yote hapa ni adhabu.
Utaziishia hapo. Babangu anapata ni adhabu.
Kwa hiyo nadhani mentality walimu pia mashuleni watusaidie, japo wanafanya kazi kubwa sana. Ujenzi wa vijana unaanzia mashuleni, lakini pia unaanzia kwenye familia kwenye mazingira niliyozungumza kwamba mtoto anajengwa na familia.
Naam.
Baada ya hapo anapokelewa na shule. Akitoka shuleni mtaa unampokea.
Jamii inampokea.
Sasa kama atajengwa vizuri na familia, akajengwa vizuri na shule, jamii nzima itampokea vizuri.
Vizuri pia.
Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo, msisitizo wangu ni kwamba natamani sana kufika na kutoa elimu mazingira mbalimbali kuhusu swala la lishe kwa watoto, lakini pia kwa wazee. Hii itatusaidia zaidi kwenye kuliko wakati tunazungumzia kuhusu vijana, hebu tuanze kwanza na watoto. Tusijisahau. Msingi sahihi unaanzia pale mtu ambapo bado ana utambuzi mdogo mdogo, ili atakapokuwa mkubwa, utambuzi wake unapokuwa mkubwa, naye tayari anakuwa ameshaziseti toka akiwa mdogo.
Pale. Bana, umeshaambiwa hapo kufyatua tofali sio adhabu, ila unafundishwa ujasiriamali. Ndio maana kuna watu wanaogopa kwenda jeshini, anasema we nani akateseke, kumbe kule wanamfundisha ujasiriamali. Huyu anasema haina noma kaka. By Eric Kanondo. Nakushukuru sana kwa SMS yako. Anasema je, ni ushauri gani unatupa sisi vijana na wengine ambao wajapata elimu hii? Mr. Peter Mpembe ameshasema ataanza kuzunguka mtaani. Asante sana, nipo hapa Nkomanchindo, kiukweli kwenye kilimo hapo umenigusa kweli. Sasa msikilizaji, niambie unataka daktari aanzie kijiji gani? Nitumie tu haraka haraka ni kuja kutoa hiyo elimu ya lishe na nini vitu kama hivyo. Aanzie kijiji gani? Kama ni Tamasenga, kama ni Nambogo, kama ni Katumba, kama ni wapi, kama ni Senga, kama ni Lupanga, kama ni wapi, wewe sema tu wapi. Lakini wakati huo unasema dokta, ningependa kuna watu wanatamani, kwa sababu muda umeshakwenda kweli kweli, kuna watu wanatamani awasiliane na wewe moja kwa moja, aidha kukwambia bwana, sisi tunakuhitaji kijiji fulani, anza kuja.
Naam. Ndio. Ndio. Naam.
Unajua kuna watu Mtu kama Nabii kutoka Tamasenga, yeye huwa anatumia fursa mapema sana, yuko radhi hata kutumia nauli uende ukaelimishe jamii pale.
Ndio. Naam. Naam.
Kuna mtu mmoja anaitwa Nabii kutoka Tamasenga pale, yuko vizuri na nishamwita hapa, amefanya ujasiriamali wa ufugaji, saizi ana kuku wengi sana ambao yeye anasema kupitia Kona ya Vijana ameelimika.
Tamasenga ya wengi sana. Naam.
Lakini pia tuko na rais wa Viba Pasco Msangawale kutoka Mlanda kule, yeye pia amenufaika na kilimo cha vitunguu, analima sasa hivi, ana manufaa makubwa kupitia Kona ya Vijana.
Ndio. Kona ya Vijana ya.
Sasa watu kama hawa wao ambao tayari wameshaonja wanaweza katumia nafasi sasa bwana, kwa sababu nauli kutoka hapa hadi Katumba let's say Tamasenga ni 2000 tu.
Ndio. Naam.
Bwana akamwambia dokta, njoo uelimishe, nitakugharamia nauli.
Ndio.
Utakuta tumeandaa mazingira watu waweze kuelimika, kwa sababu elimu inayotolewa ni bure, sio sawa ile ambayo mtu atasoma miaka kadhaa.
Ndio.
Hebu imagine umesoma darasa la kwanza mpaka la saba, miaka 7, 5 na 6 miaka 2, 8 9, chuo miaka 3, 10, 11, 12, halafu unakwenda kumpa mtu elimu bure.
Ndio. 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 Ndio.
Bado umetumia gharama kubwa. Mtu anaweza asifikirie hicho, lakini ni gharama kubwa sana.
Ni kweli. Ndio, ndio.
Mawasiliano sasa, tutajie mawasiliano yako.
Okay.
Yes.
Mawasiliano yangu ni kwanza, namba ya kwanza ya Voda 0758 22 51 20.
Ndio. Turejee tena.
0758 22 21 20. Hiyo ni ya Voda.
Ya kwanza.
Lakini pia namba yangu ya Halotel 0617 22 53 00.
Naam. Turudie tena nayo.
0617 22 53 00.
Sema 00.
Ndio.
Bana, sasa napita na zile SMS chokozi. Mtu wa kwanza anasema Crispin Sokoni anasema aanzie Tamasenga.
Ndio.
Crispin Sokoni amesema aanzie Tamasenga. Mimi nilikwambia watu wa Tamasenga wako vizuri sana.
Ndio.
Huyu anasema nashukuru kwa mafundisho, asante. Anasema mimi natamani aanzie Nkomanchindo, maana hapa kwetu wengi wanajitahidi kulima lakini hawalimi kitaalamu. So wangekuwa na mtaalamu wangekuwa juu zaidi. Aha. Huyu aanzie Chelenganya. Isesa ndo aanze. Bwana, watu wengi wanahitaji. Huyu anasema yuko Sintali, mimi nataka aanzie Sintali.
Yeah.
Bwana, sasa mimi niseme tu namba ndo hizo alizokutajia hapo. Utamcheki kupitia namba aliyokutajia hapo ambayo mimi nimeikariri tu ile ya 0758 22 51 20, 0758 22 51 20. Dokta, kama kuna lolote ambalo unaweza kumalizia kwa sababu muda sio rafiki, hapa ndo pake. Jamani, SMS simu atapokea atakapokuwa ametoka. Naona watu tayari washaanza kutupigia hapa. Najua watu wako active.
Naam. Yeah.
Neno la mwisho kwa watu wanaokusikiliza, na usisahau kwamba hii project yetu natakiwa tuianze mapema sana kwenye lishe. Yaani hii mimi pia nitakuunga mkono na nitakuwa nawapa update watu kwamba wiki hii tutakuwa wapi, wiki hii tutaenda wapi.
Naam. Kwamba tumefikia hapo. Okay, sawa.
Mimi nafikiri kutoa ni moyo.
Yeah.
Ukitoa elimu bwana, kila kitu kinawezekana. Tukianzia kwenye lishe watoto tukajenga msingi mzuri hapa, baadaye tutakuwa na kundi la vijana ambao wako na afya nzuri za akili.
Ndio. Ambao itakuwa yuko vizuri. Sawa. Mimi neno la kumalizia ni kuomba wadau, lakini pia na uongozi wa serikali kwa ujumla. Swala la lishe tunajua ni swala ambalo sasa hivi tuko nalo, na naomba tusapoti, tusaidiane, lakini pia mazingira ambayo nitakuwa napita huko, mazingira ya wenye viti, watendaji na wanakijiji kwa jumla, watoe ushirikiano mkubwa ili tuendelee kutoa elimu kwa kina mama, kwa vijana, lakini pia na wazee kwa elimu ya lishe. Swala hili ni la kimsingi, tunajua uhitaji ni mkubwa sana. Inakuwa ni hatari sana kuona jamii yetu inasumbuka swala la lishe, yani kuna udumavu na mazingira ambayo kuna chakula, yani penye miti, yani ndio ile pointi tunarudi tunasema penye miti hapana wajenzi.
Cha kutosha tena. Hapana wajenzi.
Sasa hatuwezi tukakubali. Nitakuwa kijana wa kwanza kwenye kulisimamia hilo. Nitajitoa kwa hali na mali kuhakikisha natoa elimu kadri ninavyoweza, tuwasaidie vijana, tuwasaidie, tunyanyuke, kwa sababu maendeleo ya nchi yanategemea sana kwenye msingi wa vijana. Vijana wanaanzia kwenye utoto, lakini pia vijana ndo wanaomiliki hizi familia. Kwa wakati tunazunguka kwenye mazingira yote haya, tutakuwa tunatoa elimu mbalimbali, lakini pia tutapokea ushauri na sisi tutashauri pale panapowezekana. Kwa jambo la msingi, naomba ushirikiano, japo najua moja kati ya maeneo ambayo yanatoa ushirikiano mzuri sana ni katika mkoa wetu. Najua kwenye hili itakuwa na mapokezi makubwa sana.
Lakini pia kwenye mazingira mengine ya kusisitiza vijana, nawasisitiza sana, usijione wewe ni mbabe, usione kama umemaliza.
Mm. Mm.
Bado una mambo mengi ya kujifunza. Yapo mambo mengi sana ya kujifunza, na tusiwe wavivu kwenye kufuatilia. Tuwe wasomaji hasa kwenye mambo mbalimbali ya kiafya.
Mm.
Itunze afya, itakutunza. Ubora wa mtu yoyote ule unazingatia afya.
Mm.
Kama usipoisimamia vizuri afya yako, utaishia kutaabika tu. Kwa hiyo mimi nasisitiza afya ni jambo la msingi kwenye maisha yetu.
Mm. Mm.
Vijana tutunze afya yetu.
Sawa.
Yeah.
Vijana tutunze afya zetu, hilo ndo neno la mwisho. Mimi nikushukuru sana dokta, kwa hiki ambacho umeweza kutufundisha siku ya leo.
Naam.
Nikutakie majukumu mema, lakini pia na utekelezaji mwema. Mimi nitakupa kipaumbele na mimi nitakuwepo katika msafara wa lishe.
Naam.
Na mimi kama kupitia Kona ya Vijana nitakuwa natoa update kila siku kwamba bwana, siku fulani tutakuwa sehemu fulani, watu wasogee, tukutane pale, tuelimishane, tuelekezane maisha yanakwendaje, lishe ni nini, utekelezaji nini, vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Na elimu zitatolewa nyingi tu.
Naam.
Kumbe kikubwa ni kuwasisitiza ushirikiano wenu. Tunaomba ushirikiano wenu wa hali na mali. Hatuna cha kuwaletea zaidi ya elimu.
Ndio.
Wasikilizaji, tutawaletea tu elimu. Sisi hatuna cha kusema tutafunga sijui package gani sijui tulete. No, sisi ni elimu tu.
Ndio.
Mimi nitakuwepo, nitaongozana na dokta, inawezekana tukawa na wengine na wengine na wengine, lakini kikubwa tunaomba ushirikiano wenu. Msikilizaji, nikushukuru sana kwa kusikiza Kona ya Vijana ya leo. Imekuwa nzuri sana, umeweza kuelimika kupitia mtu maalumu sana na muhimu sana hapa kwetu, anaitwa Dr. Dietrick. Yeye ni dokta, ametufundisha kuhusiana na uchumi, kuamini kitu tunachokifanya, taarifa kamili, lakini pia tuache uoga, tuwekeze sana, lakini pia na kuhusiana na lishe. Unawekeza sana kwenye lishe, baadaye unakuwa mtu unaweza kutoka hata kiuchumi, kwa sababu huwezi kutumia fedha ovyo ovyo kwenda hospitali sijui nini na nini, kwa sababu tayari umeshawekeza. Lakini pia taarifa kamili, ili uweze kuwekeza, una taarifa kamili namna ya kuwekeza kilimo, kubadilisha mahindi kuwa tofali au tofali kuwa mahindi. Unafyatua tofali sasa hivi, baadaye tunataka tuje tupate mahindi mengi, tufanyeje? Tunauza matofali, tunatunza fedha, tunanunua mbolea, tunalima vizuri, tunalima mahindi yametoka, tunapata mahindi ya kutosha, tunabadilisha kuwa fedha. Uchumi wetu usimame vizuri. Naamini hatutakuwa na utofauti, yani hatutakuwa na upungufu wa ufahamu wa akili.
Yeah.
Hili nimejifunza sana. Haya yote mimi nimenoti, lakini dokta, namba yake ya simu ni 0758225120. Utamcheki hapo. Muda huu unaruhusiwa sasa kuanza kupiga simu. Tusikie wadhamini, na mimi nikutakie tu usikivu mwema vipindi vya matangazo vinavyoendelea hapa 92.2. Tukutane baadaye kwenye sanaa za kwetu hapa 92. Mimi bado nipo sana mpaka baadaye sana.